Fanyeni kazi kwa bidii, endeleeni kufanya kazi kwa bidii na kudumisha nidhamu ya kazi ipasavyo.
Jaji Mkuu wa Tanzania George Masaju amewatahadharisha wale wanaowanyanyasa na kuwanyima haki wafanyakazi watachukuliwa haki stahiki, akisisitiza kuwa haki ni moja ya vipaumbele vya Dira ya Maendeleo ya Taifa. Ameyasema hayo leo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 9 wa kamati ya utatu uliofanyika mkoani Dar es Salaam.
Wakati fulani kazi zinatangazwa, ajira tunaomba, tunakubaliana na yale masharti, na hasa kipindi hiki ambacho ajira zimekuwa za shida, tuyaishi tuishi nini? Tuyaishi makusudio yetu ya kuomba kuajiriwa na kufanya kazi katika hizo taasisi, ziwe za umma au za sekta binafsi.
Hata hivyo, Jaji Masaju ameongeza kwa kuwahimiza wafanyakazi nchini kuendelea kufanya kazi kwa bidii, ufanisi na nidhamu, akisisitiza umuhimu wa haki kazini kwa msingi wa madhubuti wa kufikia Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050.
Sasa tuliomba kazi tukaajiriwa, tuliomba kuajiriwa tukaajiriwa, basi tufanye kazi kwa ufanisi na bidii ipasavyo kule tunakofanya kazi, ni kwenye taasisi za serikali, serikali na taasisi zake.
Aidha, amewataka wafanyakazi kutekeleza majukumu yao kikamilifu na kwa kujituma kuheshimu sheria za kazi na usalama katika maeneo ya kazi, kutambua na kufuata haki zao pamoja na kutoa taarifa kwa usiri na ujasiri pale haki inapokiukwa.
Kulikuwa na mwongozo wa 5 wa mwaka 1971 na mwongozo wa CCM wa mwaka 1971 uliokataa unyapaa, si ndio? Unaitwaje ule? Wale watu walikuwa wanasimamia watu, walikuwa wanaitwaje kwa Kiswahili? Unyapara. Sasa tunapaswa kufanya kazi bila kulazimika kusimamiwa na mtu yoyote yule, kwa sababu wakati fulani tulifika sehemu akiwepo kiongozi anayewahimiza watu kufanya kazi, watu wengine wanamchukia, wanasema huyu ni mnoko.
Mimi ni Daniel Samuel, Muungano Media.